Bwana asifiwe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa uwezo na nguvu na mamlaka kwa ajili wewe ni Mungu autoshea utukufu wa mwanadamu. Kwa kuwa Bwana, sifa hizi zote ni zako. Mimi ni mwanadamu, nimeshuka chini ya miguu yako ili wewe ukapate kupewa sifa kwa ajili ya utukufu wako. Asante Bwana, unapoenda kunena watu wako Bwana, ukanipe kibali usienene yaliyo yangu, bali ukanene yaliyo yako. Kwa jina la Yesu nimeomba hata na kuamini. Piga Bwana makofi mazuri, alafu utafute mahali pazuri kuketi, tafuta mahali pazuri upate kuketi ili tujumuike pamoja. Najua kwamba utabarikiwa. Amen. Mwambie tu mtu kwamba karibu tena kwa nyumba ya Bwana. Amen. Nataka tu watu wawili ambao wanaenda kazini sahihi na tumekuwa nao katika ubatizo na wote ni kazi ya Bwana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Bwana John na brother pale, kujeni njooni hapa ili tumalizane na wao, maana wao wanaenda kazini. Bwana asifiwe. Wanaenda kazini. Maana mmoja alikuwa aingie saa 5:30, naona imebaki dakika moja. Alafu brother naye pale amepigiwa simu sahihi, wanaenda kazini. Bwana asifiwe. Aliomba nafasi aje abatizwe na nafasi hiyo imekamilika vizuri. Kwa hiyo nataka niwape nafasi kusikia ushuhuda wa baada ya kubatizwa, ni kitu gani kimemtendekea akiwa ndani ya maji. Amen.
Bwana asifiwe. Leo ilikuwa ni ubatizo, kaenda huko kubatizwa, lakini nimeona nguvu ya Bwana. Nimeingia kwa maji na hii mguu inanisumbua hii, yaani nikienda kidogo. Sasa nimeona ndani nilipofika kwa maji nikasikia mguu umefanya nikaogopa. Nikajua Bwana kweli
Haleluya. Patia Bwana sadaka nzuri ya makofi kwa ajili ya neema ya Bwana. Sema haleluya.
Alafu hapa nilikuwa narukaruka, wajua ukiruka sana, nikaona na kweli Bwana nimeshukuru sana.
Sema amen. Bwana asifiwe. Hiyo ni neema ya nani? Kati ya ubatizo kuna mabadiliko katika mtu. Sema amen. Ameniambia alienda kule, hii mguu imekuwa hapa, huwezi kwenda mbali, huwezi kupita hapa. Lakini baada ya kunena naye na kumtumbukiza ndani na kumregesha, akasema mguu imefanya, yaani inatolewa maji imejificha, inaregeshwa kwa laini yake. Haya ni matendo makubwa ya Bwana. Kanisa waseme haleluya. Huo ni ubatizo wa Roho Mtakatifu. Anaanza kufanya kazi ndani ya roho na katika mifupa, na watu wanaregeshwa vitu vyao. Sema amen. Mwaka wa urejesho, watu wakiamini Mungu lazima kuna mambo yatatendeka. Haijalishi una ugonjwa gani, Bwana atanyosha mkono, atanyosha na ataondoa iliyopindika ndani ya maisha yako. Watu waseme haleluya. Hapana, wewe urejeshewe kile kiliondolewa, Bwana akurejeshe. Haleluya. Huyu kijana mnamuona huyu, mrembo wake ako hapa. Haleluya. Amekuja kweli.
Kama hajakuja mamake yuko hapa.
Haleluya. Kama mrembo hapa mtaniletee. Haleluya. Mtu anayemchukua mrembo aniletee mahali hapa kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Haleluya. Haleluya.
Zao. Haleluya. Nani kama Yesu jamani? Hii ni ushuhuda tosha. Hata tumsifu mrembo wake.
Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu sana kwa sababu ya ndugu kukubali kuja kuwekwa katika maji mengi na kubatizwa kwake. Ameshuhudia kitu hajasema mahali hapa. Alipotoka baharini ameniambia ameona watu wakija, onda aseme mwenyewe vizuri kile ameona.
Tuambie baba.
Bwana asifiwe. Nilipoingia, nilipolazwa hivi, nimeona sasa watu wamekuja. Baadaye sasa aliponiingiza hivi nikasikia nasema nani tena nini? Nikasema hivyo nini tena inanivuta hivi? Sasa nilipotoka nikasema Bwana ndio amefanya hiyo kazi.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo leo alikuwa akisema tarehe 1 lazima aje katika kesha na hakuja, lakini mwaka bado ni mchanga, ametimiza, amekuja katika nyumba ya Bwana. Na naamini ya kwamba ataendelea kumtumikia Bwana. Hizo nguvu zimekuja. Alikuwa ameumia kazini huu mguu wake na ulikuwa unasumbua sumbua kidogo. Kwa hivyo naona naamini kwamba amepata nguvu katika mguu wake, na katika roho pia atapata nguvu, na atapata nguvu pia za kumtumikia Bwana, na kipawa chake kitainuliwa zaidi na zaidi, na Mungu atatukuzwa katika maisha yake. Ni hayo tu. Kwa jina la Yesu Mama John, na nimeokoka na Yesu Mwokozi wa maisha yangu, na huyu ndiye chaguo la maisha yangu.
Sema amen. Wewe kama una shauri yako, njoo uokoke kupata ubatizo. Bwana akutendee. Sema amen. Watu walio na furaha waseme haleluya. Kuna Mungu anaponya, kuna Mungu anayefungua. Kuna Mungu. Kuna Haleluya. Bwana asifiwe. Na amekuja hivi. Ameniambia pale pastor, nimekuja. Na nimeingia kabisa. Wazee. Huyu mzazi wote. Sasa mama ameweka basi yake. Kazi ni kwenu wazee. Bwana asifiwe. Huu ni mwaka wa urejesho. Huu ni mwaka wa Bwana. Kwa watu walioumia mioyo, kwa watu waliopigwa na kukataliwa, kama watamwamini Yesu, hii ni wakati wao wa kurejeshewa iliyopotea. Sema haleluya. Sasa tumuombe. Maana nenda kazi ndio. Hapo nilikuja hapa sio usikie hapa. Nikitoka hapa ni kuomba tu watu wa nyumbani. Maana sasa nishuhudie kazi kitu gani? Mungu ametenda. Amen. Ukiamini Mungu na umpende nabii, hiyo upako ulio juu ya nabii utafanyika kazi ndani yako. Sema amen. Maana najua Mungu alinipa neema na uponyaji juu ya watu, akasema nenda ukuze mioyo yao wapate ufaniki wa mioyo na magonjwa ikawazuia na wapate uzima kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Amen. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu, hakuna mwingine kama wewe. Uteshaye utukufu wako na mwanadamu. Katika masaa haya namkabidhi ndugu Tony mikononi mwako. Maneno yale ulimtendea kwa uponyaji, kwa kukufa pamoja naye na kufufuka pamoja naye. Bwana amefufuka akiwa kiumbe kipya na kutakasika katika mwili wake. Nami nimemwekea mkono huu, ikiwa Bwana kuna kwa lolote kumfuata nyuma kupitia kwa hii roho amani ndani mwake, itavurugika kila roho zote kinyume katika jina la Yesu Kristo. Roho Bwana ina uwezo utakayejua ndani ya moyo wake, utajidhihirisha na kutenda kazi yako, kwa maana wewe ni Bwana na wewe ni Mungu. Kwa jina la Yesu Bwana nimeomba, na kuamini useme amen. Karibu sana. Mungu akubariki. Amen. Mungu atende mema. Mtu mmoja wa wazee sasa kuongea naye, mama kake kama anaondoka, mzungumze naye Mungu. Kaya mmekaa mnaangalia kama ni
Bwana asifiwe.
Sikia nyingine hiyo. Huyu pia tumembatiza leo.
Wacha nianze na kusema shukuru Mungu kwa ubatizo wa leo. Asubuhi nilikuwa nimechelewa, ala nililia lakini sikusikia. So Mungu ndiye aliniamsha tu 15 minutes tu. Ndio uliona leo nimeingia hapa kuchelewa asubuhi nikikimbia. So nashukuru venye tumeenda kubatizwa, kuna mtu tumepata huko, mpata. Huyo mwenye alijiunga na sisi akaanza kutuimbia. Kuna mama alikuwa anaimba akaanza kucheka. So huyo akaingia akachukulia. So hapa kama wenye tulienda na kama mlimwangalia vizuri. Wakati tulimaliza alirudi akawa mtu wa kawaida, akaanza kuongea lugha yetu ya nyumbani kama ndugu Katoliki. So ni mtu alikuwa ametumwa na Roho ili atusaidie sisi kutimiza chenye tulikuwa tunaenda kutimiza. Na same same wakati tumekuwa hapa, wakati tulikuwa tunaimba, kuna malaika anapia hapo, wangapi wamemuona? Kuna mtu amemwona? Nimekuwa hapa. Hamjamuona? So niko na imani kwa viko. Sawa. Huyo njoo. So wakati amekuwa hapa, sema hiyo niseme nimerudishiwa kipawa changu chenye nilikuwa nacho cha kuona ikipotezeka nazuia, nimerudishiwa. Na nashukuru Mungu kwa hiyo. So wakati nimekuwa hapo, amenionyesha huyu, akanionyesha na pastor hapa. So sasa huyu ni mshirika ama wako? Mshirika wako. So ameniambia nikabidhi mkono wako. Wewe unafast kufunga. Hujawahi funga. That is the reason. Kila time ukija kwa maombi unaona unakuwa weak. Hata kwa ubatizaji ulikuwa weak. Hujawahi funga. Hujawahi lilia Mungu shida yako. Hujawahi mwambia chochote. Unakuja kimwili tu unakaa, unacheza, unaenda nyumbani. Ndio. Kwa amesema at least hata kwa wiki mara mbili mara tatu ukifunga unajizuia pia na vitu zinakufuata pia zikataza Mungu. Wakati ufungi unakuja unaombea hapo kutoka kwa mlango zinakuchukua. Naenda nazo. So hili ufunge. So nimeambiwa nikupatiana kwa pastor, atajua vile ataongea na wewe. Ndio. So nashukuru pia sasa message kwa pastor. Yes, malaika amekuwa pata nimekuuliza kama umemuona. Ananiambia nikwambie kanisa yako mwaka huu imeanza vizuri, imemfurahisha Mungu. Na unakapoendelea hivi, hii haitakuwa ni Mungu, bali mtanunua kiwanja mahali mjenge nyumba kubwa, mwanzo kuna watu wengi watakuja kuliko hawa. So wakati mnaendelea, amesema kiendelea na hii bidii na hii roho, hii mwaka huu mtafunguliwa, nyumba itakuwa kubwa, waumini watakuwa wengi, na wakati waumini wanakuwa wengi pia Mungu anafurahi. Naona kuwa unamsaidia kurudisha watu kwa ufalme wake, wawatoa kwa ufalme wa Shetani. So na hayo kama niambia nikwambie uendelee kuwa na imani namna hiyo, waweke waumini wako katika njia sahihi, usibembeleze, usichukue hongo, usiwadanganye ili upate manufaa. Ambia mtu kweli, akikasirika akasirika, akiamina na Mungu amesema amekubariki.
Pigie Bwana sadaka nzuri ya makofi kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Sema amen. Wale walikuwa asubuhi niliongea kitu. Amen. Nikasema si hapo nimeelezana na mtu. Nimepita sana watu sana wakwenda kanisani wamwabudu Mungu, lakini mwishowe wanapiga mtu. Amen. Nikasema Mungu ni Mungu wa roho, naye ni Mungu anayepeana vipawa kwa wale apendao. Bwana asifiwe. Na kama utamtumikia Mungu kwa roho na kweli, kuna vitu Mungu atapeana.
Kipawa hakitoki kwa mchungaji, kinatoka kwa Bwana. Amen. Sasa unaona vilivyopotea baada ya ubatizo vimeanza kurejea. Sema amen. Sasa akizidi kukaa chini yangu kama mchungaji, maana kutoka kuona kinahitaji mchungaji. Amen. Ndio kilelewe, ashauriwe, yaweze kwenda mbali. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hii ni kazi ya Mungu inaanza. Ukimwona usiogope. Kama una njia za kona kona, kanisa linafaa iwe na manabii, iwe na mitume, iwe na wachungaji, iwe na walimu, iwe na wainjilisti, na watu wote waseme haleluya. Amen. Kwa sababu ni kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Tumeshinda, tumejificha sana. Nilikwambia mwaka huu ni mwaka wa urejesho kwa watu walio tayari kusimama na kazi ya Bwana. Amen. Kwa hiyo my friend, usibaki nyuma. Inuka na wenzako. Hata kama umechelewa, ingiana na wao hivyo hivyo. Haleluya. Maana masaa kuchezea
Imeisha.
Nataka tumuone Mungu. Inua mkono wako hapo. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu unayenena kwa majira. Na unasema wewe unawapa watu wewe unawapenda. Wewe Bwana umerejesha kile kilichopotea. Baada ya ubatizo umejidhihirisha, na nimeweka mkono wangu kwake sasa, nikitabiri uwepo mpya ndani ya maisha yake. Kile kilichopotea kimerejeshwa. Roho wa Bwana ukakiandame, ukakitawale ili kikapate kutumika chini Bwana ya neema yako. Asante kwa wakati wa Mesaya, maana nimemfunika kwa damu yako. Asante kwa ulinzi hata anapoenda kazini. Roho wa Bwana ukamtawale. Asante maana wewe ni Baba. Kwa jina la Yesu nimeomba, hata kwa mtu aseme amen. Tupigie Bwana makofi mazuri. Na tunapoendelea mbele katika kazi hiyo, nipatie muda mfupi wa kuhesabu ili tupate kumaliza haya mambo vizuri. Bwana asifiwe. Gusa mtu mwambie leo ilikuwa ni siku ya ubatizo. Mwambie tulianza mafundisho Jumatatu, tumemaliza leo asubuhi, na tumeenda kwa bahari, tumebatizwa na tumeona miujiza ya Bwana. Sema amen. Maana maandiko yanasema wakati Yesu alipobatizwa, njiwa alitoka juu mbinguni akatua kwa mabega yake. Inaye sauti ikatoka ikasema, huyo ndio mpendwa wangu nimpendaye, inayopendezwa naye. Sema amen. Yule njiwa aliyeshuka alikuwa Roho Mtakatifu. Wakati mtu anapobatizwa, kuna kitu kitakuja tofauti kwa maisha yako. Nashukuru Mungu maana amejidhihirisha kwa kuonyesha na kwa kunena. Sema amen. Maana unapobatizwa lazima ndani mwako kuwe change. Usibaki mtu wa kawaida. Maana kanisa watu waliokoka na watu wakabatizwa, lakini walibaki na miungu ya kwao. Hawakutoka ndani ya madhabahu waliokuwa ndani. Yaani hawakufanywa kufanya kuwa na ondoleo la dhambi walizokuwa wanazifanya. Sasa wakawa wanadumu ndani ya dhambi, hawawezi kuelewa na kutembea kwa mamlaka ya Mungu.
Amen.
Ndio maana maandiko yanasema katika kitabu cha Mathayo 4 kuanzia mstari wa kwanza, wakati Yesu alitoka, Roho akamuongoza kwenda nyikani. Wakati alikuwa hajabatizwa Yesu, alikuwa hajaongozwa kwenda nyikani, lakini wakati alibatizwa akitoka kwa maji, Roho akashuka juu yake, naye Ibilisi akatokea akawa mjaribu wake. Ndio maana mateso alipopata ule Roho, ndiye aliyemwelekeza na kumuonyesha njia ya kushinda majaribu.
Amen. Hallelujah. Amen.
Amen. Mathayo 4 kuanzia penyewe. Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake, na mikononi mwao watakuchukua.
Usema amen.
Amen.
Wakati mtu anapobatizwa, shetani huwa anatafuta roho yako, na wakati anatafuta roho ili akuondoe katika madhumuni na makusudi ya Mungu juu ya maisha yako. Naye malaika wa Mungu anapoongoza malaika wa vita, wanakuja kukutia nguvu katika mambo haya. Ndio maana anasema alipokuwa milimani akiomba, alifika mahali akakata tamaa kwa sababu ya mambo ambayo anapitia. Naye maandiko yanasema malaika akaja akamtia nguvu na akazidi kuendelea mbele, na akaomba kwa juu kwa bidii, akaanza kutoka jasho ambaye ni damu, kwa sababu masaa yake ya kufa imefika. Sema amen. Ndio maana tunaambia watu tunaenda kuzikwa pamoja na Yesu na tutafufuka na Yesu. Ndio maana unaona kuna watu walienda kuzika magonjwa waliokuwa nayo, walienda kuzika hali walikuwa nazo, wakafufuka na vipawa vyao, wakafufuka na uponyaji wao. Yaani kwa Yesu ukiamua, kuna mambo Bwana atakutendea ambayo wanadamu hawawezi kuzuia wala kuacha. Ukisoma maandiko kitabu cha Matendo ya Mitume kuanzia mstari wa 2:1 inaongelea juu ya inaongea juu ya wanafunzi ambaye Yesu alipokuwa anaondoka kuna maneno aliwaambia.
Matendo 2 kuanzia 1. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Ukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Na walikuwako Yerusalemu Wayahudi wakikaa, watu watawa, watu wa kila taifa chini ya mbingu. Basi sauti hii iliposikiwa, makutano walikutanika, wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe.
Sema amen.
Amen.
Yesu akawaambia, kaeni Yerusalemu mpaka siku ile ambao atakaowaajia yule msaidizi ambaye ni Roho. Sema amen. Wakati unapotoka katika ubatizo, lazima ukae nyumbani mwa Bwana, uwe mtu wa kubadilishia neno, uwe mtu wa kubadilishia mafundisho, uwe mtu wa kubadilishia mambo yanayotendeka. Wale wamekuwa kwa ibada, mmeona kila kilikuwa kinaenda, hata nyimbo zilikuwa zinaimbwa, sio nyimbo zile mmezizoeleka, ni nyimbo zimekuja kwa wakati wake, maana ni ibada ya kuleta Roho wa Bwana kati yetu. Sema haleluya.
Amen. Amen.
Watu wanapoona wanaimba, watu wanaruka, sio kwamba ni mapepo, ni udhihirisho wa Roho wa Mungu kukudhihirishia kwamba kitendo tulichokifanya kimempendeza Baba, naye ametuletea Roho atakayesaidia kanisa.
Oh yes. Oh, hallelujah. Oh yes. Hallelujah.
Naomba niseme haleluya.
Hallelujah.
Kuna uwezekano wa mtu aliyekuwa kwa hii nyumba, kuna jambo katoka nalo.
Oh yes.
Angalia wale wameondoka, wamekwisha pokea kitaji kipawa chao, kwa sababu walikuwa wameteka moyo tayari.
Amen. Oh yes.
Eneo iliyoingia kwa jaribu iliyoko juu yako, naomba
Oh yes.
Tulipokuwa pamoja tukiomba kwa nyumba moja, tukashuka mvua wa moto kwa ndimi za moto zikajigawanya kwa kila mmoja. Ndio maana ulikuwa unaona hapa mtu anakuta akienda, huyu anaenda kwa njia hii, ni kwa sababu ya Roho alipokuja lazima aachie roho ya kuunguza kila mmoja ili apate kuona Mungu wake. Mtu anayesikia aseme haleluya, pigie Bwana makofi. Haleluya. Maana kuna mambo yanakuja ambayo si ya kawaida. Maana ule roho wako kuingia, utaondoka ukiambia wachawi masaa imeisha ya kututishia, ukiambia watu masaa imeisha ya kutusumbua, maana umepewa kipawa, kipawa ulichopewa si cha uoga, ni kwa sababu tumepewa roho iliyo na ujasiri, roho iliyo kwa njia Petro, roho iliyo kukemea watu hawataweza kuzuia. Haleluya! Kuna uwezo wa kufanya hiyo na kuachilia vile vilivyo, maana umepewa nguvu, umepewa mamlaka, umepewa silaha, umepewa ngao, umepewa mishale, watu. Haya, utarudi nyuma, wala utachoka, wala utashindwa, wala utalala, wala kuinuka, kilichopotea kitarejeshwa. Sema haleluya. Wakakusanya kwa nyumba moja, wakawekwa kwa neema ya Mungu, wakawa na nia moja, hakuna aliyechukia mwingine.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watu mko nyumbani ya Bwana, lakini hamupendani. Tunatembea, tuko kwa ibada, lakini una kinyongo na mwenzako, hauwezi kufikiwa na Roho wa Bwana. Sema hivi, lazima tuondoe kwa roho hizo nazo.
Amen.
Wale watu tumekuwa na ubaridi. Ninawaambia waimbaji ambao walibaki nyuma, mngejionea mngeshangaa.
Amen.
Sema amen. Hakuna kupembelezana. Tunafika kwa mahali pale, watu wakaanza kuimba, sauti haitoki, wengi hawa wana shida gani? Ukatokea mtu amesema, wakati tuko tunaingia, anaongea akisema, mbarikiwe wale mmekuja kubatiza watu, maana mnafanya watu wanakuja kwa Yesu. Watu wakaanza kufanya yule jamaa akaanza kusema hainuliwe Bwana wa akachukua pale, hainuliwe na mwenye alikuwa ni hakamezwa mtu from nowhere akatupa uimbaji, lazima akaanza kuimba na mahali kashika na maji yakubali, watu wakabatizwa, tukaona Roho akitembea ndani ya watu, watu wakifunguliwa ndani ya maji. Yaani ufanyie Mungu kazi, hata ukikataa watu wako kufanya huruma. Haleluya! Yaani uringe atunakula vibaya utaona huyu mwimbaji. Hapo. Haleluya!
Amen.
Akaimba akamaliza, tukafanya ibada tukamaliza. Akasema mchungaji ubarikiwe.
Amen.
Mtu hajaokoka ananiambia barikiwa mtumishi wa Bwana. Mlisikia hata wengine. Bwana asifiwe. Aliona kitu gani ndani yangu? Nami nikasikia Roho ananiambia huyu karibu na wewe. Nami nikamwambia shika. Au utakunywa chai. Akanishika mkono akaniambia my friend, sasa sijaiona mtu kama wewe. Aliona kuna mtu ambaye hajaonekana kama mimi.
Oh yeah. Amen.
Kuna mtu kama mimi. Akasema mchungaji, sijaona mchungaji kama wewe. Wote wamekuja hapa wamebatiza. Leo hata kuna mwingine amekuja hapa na yeye na mke wake watu wangapi? Wanakuja kubatiza watu. Anauliza hawa ni watu wa Mungu ama ni nini endelea na wao? Yaani tulikuja huko. Bwana asifiwe.
Oh, amen.
Kwa sababu ya neema ya Mungu, sio kwa akili zetu wala kisomo, kwa sababu tulimruhusu Roho wa Bwana atembee kati yetu. Haleluya. Siku moja tumeenda kubatiza, tunafunga maleso. Mmoja akaenda akasema, jamaa, huku kuna kitu kizuri. Hata mkiingia Kumi kumi tu. Watu wanavua bila vizuri, bila kusumbuliwa. Yaani tembea na Roho. Bwana asifiwe. Ukitembea ndani ya Roho, kuna vitu Bwana atawafanyia, atawapa kibali kwa watu.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Cha ajabu, wakati tunaanza kuimba, tumefanya kila kitu, na tukabaki tukaongea. Akaongea akaongea, nikakuta jamaa ameangusha yake kidogo. Nikasema Roho Mungu, hata kama punda aliongea, hata kama wewe ni mlevi na wewe uko kanisani haulewi, unafanya mchezo na Mungu, mlevi ataiba.
Oh yes. Amen.
Kwa nini aliiba? Mlione mlevi na kwa pamoja mkabarikiwa mpaka tuko kwa ndani ya maji na ituma na nataka kusema ndivyo Mungu anafanya kazi yake. Bwana niona watu wanaendelea kusema sasa kumkemea. Niliona Roho wa Mungu ndani yake. Haleluya.
Amen.
Maana Roho wa Mungu aliona watu wamekuja kubarikiwa, lakini watu hawajakuwa tayari kuimba. Bwana asifiwe. Roho wa Bwana akashuka juu yao, akaachilia ndimi ndani yao, watu wakaanza kuongea tofauti. Watu wa mataifa wakashangaa, wakaulizana why, mbona kumeenda namna hiyo? Kwa sababu wasijaiona watu wanaongea lugha tofauti, watu wakajazwa, Mungu akaionekana ndani yao. Ndio maana leo tunahubiri habari ya Kristo, tukiambia watu hata kama ni magonjwa sugu, kwa Bwana huyo inapona, hata kama ni hali gani unapitia, ukiamini jina la Kristo kwamba ni Mwokozi alikufa kwa ajili yangu, huyo Kristo ataingia ndani yako. Haleluya. Wakorintho wa kwanza 12
Wakorintho wa kwanza 12, tasoma kuanzia penyewe,
kuanzia 4.
tasoma kuanzia 4. Basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa, apendavyo Roho yeye yule.
Sema amen.
Amen.
Kwa karama za kiroho, Roho ni yule yule mmoja, na anayepeana kipawa ni yule mmoja, na kila mtu hupewa chake mwenyewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ili kazi ya Bwana isaidike kuenda mbele. Ndio maana Bwana anaongea hapa, Bwana amemuonyesha. Haleluya. Sijawahi kuona akiruka vile ameruka leo. Kuna vitu alikuwa anaviona ambavyo havikumwezesha kutulia mahali pamoja. Sema amen. Maana kuna gharama alipewa. Nikaona Joseph Barnea pia wabadilika. Mtu ambaye anatoka kwa ibada ni mtakatifu kwa Bwana. Yaani huwezi mgusa, ana shida na wewe. Lakini amebadilika, sasa anaongea kwa mikono. Kile kipawa cha gharama cha Roho alikuwa anafuata kwa kumfungua kwa kuweka huru. Sema amen. Nikaona huyu mtu hapa naye amebadilika, pia limefunguka. Haleluya. Hivi vitu vinakuja na Roho moja anayepeana haya mambo, kwa sababu ni gharama ya kutoka kwa Bwana.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Watu wanapopata Roho wa Mungu, kanisa haitabaki katika malaumiano.
Amen. Amen.
Kwa nini kanisa lisonge? Watu wameshakia watu, kila kitu ni yeye, mambo yanafanyika ni yeye, kitu kifanyika mpaka ahusishwe. Pasipo yeye kuhusishwa hakifanyiki. Huyo sio Roho wa Mungu.
Amen.
Penda wenzako, kae kwa amani.
Kristo ili vipawa vikue. Sema amen.
Amen.
Vipawa vitakuwaje?
Nani anaweza kujua kile kilitokea na ulemavu? Nyuma huko. Nani anajua?
Nani anaweza jua? Lakini kuna kipawa ndani yako, na kile kikubwa kwa sababu ya ni wewe ya ubinafsi wako. Mungu ni yule mmoja ambaye tunamwabudu leo. Mataifa huku nje sasa hivi yanaabudu Mungu tunamwabudu, lakini akagawa kila mtu na kiasi chake, na kila mtu akatoka akisema nimebarikiwa. Sema amen. Hela ya hekima umepewa na Bwana. Ni huduma gani Mungu amekupatia? Ulipewa kuongoza wamama, ongoza mama, ukijua wewe umepewa kineema na Bwana, umepewa kwa kiongozi wa ujenzi. Fanya ile kazi kwa umoja, kwa ushirikiano, kwa upendo wa Mungu, kujua kuna anayependa vipawa. Umepewa kiongozi wa wazee, enenda kwa njia ya Mungu, maana yule Mungu ni mmoja. Asha nafanya kazi ya Asha, lakini macho tukiangalia na ile upendo. Haleluya. Kwa huduma walimu wako unafanya kazi na wenzako namna gani? Unaweza kuinua mtu chini yako ukasema huyu nataka ni mwenyewe, maana yule roho aliye ndani yako ni yule mmoja anaweza kumtisha mwingine akafanya kazi.
Ni vipawa ni kama ugonjwa. Bwana asifiwe. Ndio unaona umbu ya homa huyu ikiingia kwenye malaria, hivyo ni vipawa vingi.
Bwana asifiwe. Haleluya. Nani anayejua
Ugugu ni mjenzi wa ajabu.
Lakini angalia amekaa amenyamaza, anaonekana hana kitu, lakini masaa yake ikifika utashangaa.
Haleluya. Nani angelijua Josefu na Noa wanajua kuogelea kwa maji? Jamaa wamepiga mbizi mpaka wanafika
Katikati ya maji nikabidi piga ni wewe, hamjakuja kuoga, rudi. Haleluya. Bwana tazama, Mungu alishangaa.
Mungu anaelewa kwa maji, lakini kwa maji ni baba yake amembeba. Anaweza kuona nyuma nyuma.
Mpaka nimefanya
Ni kama nimemshika lakini akaona jamaa yaani Mungu jamaa
kipawa kuogelea sio ujuzi. Ni wangapi wana ujuzi walikufa ndani ya maji, lakini walipewa neema ya kupeana ujuzi.
na kwenda. Oh my God. Hallelujah. Ah, mimi si kweli baba. Hakuna kitu baba. Ndugu, tunayo neema.
Amen. Kama unaona watu wanafanya vitu,
Nikaona mama mkwe ameingia. Hapo mwenyewe. Huyo.
kumbe anajua kuogelea.
Kama niliona mimi peke yangu sasa.
Watu washangaa, huyu ni nani? Jamani, Mungu ni mtamu. Haleluya. Hakuna kitu kitamu kama neno la Mungu. Ukimpenda Mungu, neno la Mungu ni tamu kuliko asali. Haleluya. Kwa sababu hiyo vipawa linakuja juu ya watu, linakuja kutia watu nguvu ya kusonga mbele. Sema amen. Na mimi naongea wana Shekemu leo, kuna watu kwa hii nyumba mahali Mungu anaenda kuwaweka, watapigana vita na wewe,
Watakubaki wao wakigojeka.
Hilo nimekutolea unabii mchana wa leo. Watakayeinuka wamekuzoea kwa kile kitu kilicho ndani yako, hadi wanashika kwa watoto wako, wanashika kwa nyumba yako, wanashika kwa mke wako na mume wako, watabaki wakauguza majeraha, na wakienda kwa ajili ya neema, maana kilicho kiko ndani mwako ni kikuu sana kuliko kilicho upande wao.
Sema haleluya. Watu wa Mungu lazima wainuke. Hatuwezi kaa mahali pamoja siku zote. Ni masaa ya kuinuka. Ni masaa ya vipawa ifanye kazi. Freddy pale akabaki nje. Mimi mlinitishia. Freddy chapa maji hapo tena. Mama Ali, uko na mwogeleaji bwana. Unajua tumebadilika Freddy, nani mwambie? Freddy akaingia kwa maji hata mchezo. Aliambia maji mtajua mimi natoka Kisumu. Na mganga pale tena mijiko mitano. Akaanza, nikasema jiko jamani arudi huyu mtoto mwangalieni. Na akaniambia dadi usiwe na shaka, tunaenda. Kidogo asubuhi arudi kama ingia. Nikasema kama kwa kwa maji kanaenda. Tena maji. Nikamwambia kuja, nikabeba hivi. Sasa hii sitaki. Ah. Bwana asifiwe. Yaani maji leo imekuwa tofauti bwana. Ubatizo wale kama wewe unaona Mungu au hujaona Mungu kama mambo yanafanyika. Yaani mtu anakuwa na mguu ambao ule utafura. Yaani labda ametumia dawa imeshindikana. Lakini wakati anazamisha, anasikia vitu vinakwambia nyoroka mara moja, hakuna kukaa mahali hapa. Yaani vipele visipele, vitanyoroshwa kwa laini yake. Malaika yuko zamu. Haleluya kama yako.
Wow.
Kama vijiji. Maandiko yanasema kwamba katika Mhubiri vile vilivyoshindwa na Mungu havifunuliwi na mwanadamu. Mungu mwenyewe ndiye anafunguanga mwenyewe. Haleluya.
Amen.
Yaani Mungu mwenyewe analinyosha. Mwingine za kwa wakati Mungu alimhubia mzee, ukamwambia tunaenda, akamwambia mtoto waendi, lakini ukamwambia juzi, ukamwambia kuna 1 2 3. Mungu akamwambia kuenda kwako ndio kuona Mungu yako.
Amen.
Haleluya. Kuna watu kwa hii nyumba, kuna mambo Mungu anataka kuwatendea.
Amen.
Kuna vitu mmekatalia wenyewe, lazima mpate kuachia hiyo vitu. Ndiposa Roho wa Bwana afanye kazi ndani mwenu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hatuwezi kusonga. Amen.
Amen.
Wewe umezana tu mwenzako. Oh, weka. Bwana asifiwe. Unazainuka wewe. Hapa hapa. Sasa nataka uone hapo. Vile watu wa kiroho hivi. Watu waliobatizwa kwa maji mengi ambao wanafaa kuachilia dhambi, lakini wao hawataki kuachilia. Na wako ndani ya kanisa. Wale wanaambia kwa sasa tunaenda. Yesu ni Bwana. Waka Mungu wako mkuu. Hata kwa mazoea na Mungu wanaimba Mungu mtanda kwa sasa. Vile wanapenda kuimama na Mungu mtanda kwako. Lakini kiroho Mungu mtanda. Sasa unang'ang'ana kuenda. Hao wameshika Mungu. Wameshika Mungu nyuma wanaangalia. Huyu mtu hawezi kuona kubarikiwa. Bwana asifiwe. Sasa unaona nakwambia tunaenda, tunatoka tunaenda. Kumbe haiwezekani. Kuna mtu hapa amekamata. Yesu ni mchawi na muone. Yesu kwa mtu kumbuka. Yesu nikumbuke. Si Yesu kumbuka. Yesu nikumbuke. Dharau ya kiinuke. Hajajiona anaweza. Bwana, yaani ndivyo hawezi taja jina lake. Lakini ndani ya moyo amekukamata. Bwana asifiwe. Lazima tuondoke kwa maneno hayo. Tukitaka kufanikiwa, ukiona mwenzako amefanikiwa, Mungu amembariki. Shukuru Mungu. Bwana asifiwe. Hatuwezi kaa kama watu wa dini. Tunamsulubisha Yesu katika msalaba tena. Bwana asifiwe. Hatuwezi kuwa kama kanisa. Yaani una wivu kwa mwenzako amebarikiwa. Ndio matusi tu. Unajifanya magari ila itokongwa na nyoka. Kama Mkristo huyo. Ameokolewa Yesu ni Bwana. Yaani una wivu mpaka bado useme Mungu amekubariki naye. Hakuongeza lori ya kubeba mchanga. Mwambie mwenzako ubadilike. Na wale wabatizwe kwa jina la Yesu. Pokea kipawa
Bwana. Tena wewe unaomba mama akipiga pasi sawa ile pasi nyoshoni. Unajua nguo za mchungaji ikichomeka zinachomekana mahali pabaya pabaya. Kwa hiyo kupiga kelele usimame mbele ya watu. Inabidi uachane naye. Bwana asifiwe. Haleluya kanisa. Lazima tuombeane. Lazima tupendane. Roho Mungu akiwa ndani ya mtu, lazima tueleweke amekombolewa. Lakini wewe una roho Mungu ndani yako. Unataka kiomba, akiamka wewe ni kuangalia tu amevaa nguo gani? Ule ni kama uko tu sawa, usio na swali. Sasa ule amevaaje? Sasa unakuja kuona wenye kuvaa. Jaza na roho Mungu. Ukiona wenzako waone kuwa malaika, waone kusonga mbele. Bwana asifiwe. Ukiona mtoto mwenzako kama anasumbua bado muombee. Na wewe ni kuombea mabaya. Wananipiganga, wananiambianga. Watoto wao tunaona mahali wataenda. Wako ndio hataenda. Bwana maana anasema kwamba wanatuombea mabaya na mabaya siondoke milangoni mwao.
Yes.
Bwana asifiwe. Huwezi kulaani mtu aliyechaguliwa na Mungu.
Amina.
Huwezi kulaani mtu aliyeinuliwa.
Hallelujah.
Fanya bidii na wewe uinuliwe.
Amina.
Haleluya.
Yes.
Hatuwezi kwenda na Mungu kama hatuwezi kataa mambo haya. Bali tunasoma katika kitabu cha Warumi. Warumi 8? Kuna watu wako hapa, watu wa mwili. Watu wanaenda kimwili siku zote. Hawawezi kuona kitu kizuri. Warumi 8. Kuanzia pale wanasema wenye mwili na wenye walio ndani ya roho. Sasa usikie maneno.
Warumi 8 kuanzia penyewe. Sasa basi
Songa nyuma pale mahali naongelea kuhusu watu walio ndani ya mwili na walio ndani ya roho. Umesoma ile maandiko asubuhi.
Warumi 8 tuanzie 5.
Inasemaje?
Kwa maana wale wafuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale wafuatao roho huyafikiri mambo ya roho.
Si hapo, Bwana asifiwe. Wale ambao wako ndani ya mwili siku zote wanafikiria tu kukula na kuvaa na kutengeneza kama ni nywele, lakini hawafikirii mambo ya kiroho. Hata ukiongea kuna mchango, wanapotea. Watu walio ndani ya mwili, lakini walio ndani ya roho mambo haya wataielewa, watatembea kama watu wa rohoni. Haleluya! Hamtaogopa. Sasa
Anasema bali nia ya roho, bali wale wafuatao roho huyafikiri mambo ya roho.
sema amen. Watu walio ndani ya roho wanafikiria mambo ya roho. Ndio wale wanakuja wanasema, mchungaji, unaona hii huduma vile inavyoenda, tuongeze fani hapa kando. Unataka kuniambia kuna fani ndogo ndogo unaweza kuingia, unaweza kuingia hapa, kingine kaingia hapa, si zipo. Lakini kwa sababu mko mwili, mnangojea mtu afanye, watu kusema anajifanya anazo. Wacha tuone, haki mtaona akibarikiwa. Haleluya! Mtaona akiinuliwa. Maana mnataka kuona. Kwa hivyo mtaona. Nimesema kwamba wamepewa macho ya kuona lakini hawaoni. Walipewa masikio ya kusikia lakini hawasikii. Paulo akawaambia, enyi Wagalatia, nani aliyewaroga? Bwana asifiwe. Maana neno mnalijua, hata mnaye hakuwapa maandiko na mafundisho, lakini hamfanyi. Walio ndani ya roho, waliomiminiwa mkono wa Bwana juu yao, waliotambua Mungu wao, wakaelewa haya mambo, wakasema hapana, hatutakaa hapa siku zote, lazima tuondoke tupate kutembea kwa neema. Haleluya! Ili Mungu apate kuonekana. Mchana wa leo naongea na mtu nimwambia kwamba hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu, yote inawezekana.
Amen.
Mpe.
6. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani.
Nia ya mwili ni mauti. Kuna watu hapa walikufa na watafufuliwa, na kuna wale leo wamekufa wamefufuliwa. Ai, ai, ai. Bwana asifiwe. Kuna wengine hapa hawajakufa na lazima ufe na ufufuke. Amen.
Paulo anasema katika Wafilipi 4:13 anasema kwamba nayaweza mambo yote katika yeye unitiaye nguvu. Amen. Maana Paulo alikufa, aliuawa, akasulubishwa, akaondolewa. Sasa Roho wa Bwana akaingia ndani yake, akaanza kuishi kwa ajili ya Bwana. Kwa waliokuwa wanafanya yote yalikuwa kwa mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unapopanda mahindi inawezekana mwili wake wote, lakini ile roho huwa haiozi. Maana ile roho ikianza kuoza ndio inapatia ile roho nafasi ya kupona. Amen. Ndio mbolea yake. Kwa hiyo mwambie mwenzako, huu mwili lazima uoze ndio roho iliyo ndani ipone. Wale watu unaona wanasumbua, watu hao hawajakufa mili. Hata wakiona mgeni kanisani wanaanza kusema amekuja kwetu kufanya nini? Wako hapa. Heri angeona hapita angukie kwetu. Watu walio ndani ya mwili, lakini leo tutawapokea kwa jina la Yesu. Hata kama watazuiliwa, na tunasema wataingia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sisi ni uzao uteule wa ufalme uliochaguliwa na Bwana, watu wa miliki za Mungu, watu tuliovalishwa maua. Tulikuwa tumekataliwa, sasa tumekubalika. Haleluya! Hata kama watu nyumbani mwako wanakuona hufai, nami sasa ninakwambia hakuna mtu anayekuona umevaa smart kuliko mwingine pasipo Mungu, malaika peke yake. Mungu akikwambia uko sawa kama mimi, niko sawa, maana Bwana amenishuhudia. Maana ukitaka kujua uko sawa, unaona je, nguo zingine inakufika, unasikia yes, mimi si mwingine, ni mimi. Haleluya. Bwana, nani ameniambia niko smart hapa? Hakuna. Kuna mtoto anaitwa pale kale katoto. Kale katoto ka Mary Were. Kale katoto katoka ni kwamba nani? Ai, amekuja leo kweli? Amekuja. Yuko hapa. Ako wapi? Nimpendee sana. Yesu akasema, ukitaka kunipenda, tangulia kupenda mtoto kama huyu. Ukishampenda huyu mtoto, nami utakuwa usema umenipenda. Hivyo ndio utataka kuiona ufalme wa mbingu, lazima upate kunyenyekea. Bwana asifiwe. Huyu mtoto nilikuja hapa, ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Nikaja kwa mkesha, kakaja mbio, kakaniambia dadi, uko smart kama Shekemu wako. Nikafurahi. Nikasema mtoto ameona nini? Na kweli nilikuwa nimevaa shati smart sana. Sasa mama hakuniambia uko smart. Sasa hata Juma na mtarajia watu nakulanga na wao hawakuniambia uko smart. Waliniangalia tu. Lakini kama mtoto akaja kaniambia baba, uko smart kama Shekemu. Ah, lazima nimbariki na mimi leo. Sio moyo. Shika mama. Yaani wale wanaona mimi sina pesa, wanaona nina pesa kwa jina la Yesu. Nimesema watu ni mtu wa kuomba kila wakati. Lazima nitoe maneno ni pesa unipe ingine kwa jina la Yesu. Mimi mwenzako utatoa kwa damu ya Yesu. Haleluya. Unajua usipomsapoti mwenzako mwambie hai my friend, uko sawa. Mungu atatoa tu mtu mbali. From nowhere. Haleluya. Kwani nijuaje? Mimi sikujua kama ninaweza kuwa mtu mzuri. Lakini yule mtu akaniambia, mchungaji, wewe ni mtu mzuri sana. Ni nini aliona? Lakini wewe unaonaga nini? Kalisto unaonaga nini? Bwana asifiwe. Unaonaga nini je mwenzangu? Collins unaonaga nini? Bwana asifiwe. Yaani kwa sababu ile roho watu walio katika ndani ya mwili hawataki kuona wenzao waking'ara. Bwana asifiwe. Angalia kofia ile inatoka jasho pale. Yaani unasikia kwamba huyu mtu amepona. Amen. Huyu mtu amenawiri. Lakini unaona mtu akimwambia na kama unakula sana. Unaona wataka kule nini? Kama unataka kule sana. Wewe mwenyewe asubuhi chapati tano na mbaazi wewe mama. Naenda kununua viazi vya 50 na chapati za 100. Kuja. Anasongesha gari. Hey. Anaweka yo. Viazi vya 50 vimeisha tu kufikiria, rudi hapa, Yesu imeisha. Mzee akija. Mama ni. Mama.
Shida. Kwa mama, Bwana asifiwe. Hii maneno ni yenu. Naomba Roho asaidie muwe waaminifu. Bwana asifiwe. Kwa nini hamkuwa waaminifu? Maana mnamwimbia hata Mungu sasa. Mnakula sadaka ya Mungu. Mnakula fungu la Mungu. Bwana asifiwe. Kama sio ofisi. Naona mmekaa wengi. Kwa ibada hii. Maana mko ndani ya mwili. Lakini walio ndani ya roho wakasema lazima tutoe. Hata kama ni kidogo. Tunatoa kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Soma hapo. Kile jeneza kuwasaidia mpaka wawashi. Wakati nitakuwa sipo.
6. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya Roho ni uzima na amani. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kutii.
Sema amen. Ukiona mtu ni mtukufu kwa nyumba ya Bwana. Amen. Wanasema mtu asiyetii sheria ya Mungu hawezi kufanya nini? Ampendezi Mungu. Bwana asifiwe. Unaambiwa twende huku na wewe unakataa, unataka kwenda huku. Huko nyumbani mwa Bwana. Mama, mzee, kijana, kubali kutii. Kubali kufuata sheria ya Bwana. Kwa sababu nisema kwamba mtu asiyotii
Hatii sheria ya Mungu wala hawezi kutii.
hawezi kutii.
Nasema wale wafuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu.
Wale wanaofuata mwili. Bwana asifiwe. Angalia ibada ikija leo. Uende kwa makundi ya mama, uende kwa kundi la wazee na kundi la vijana. Utasikia maneno. Bwana asifiwe. Haleluya. Mwingine anaenda. Ningejua ningeenda kwa taifa. Yeye tatu. Maana wanajua yale unayoleta si maragwe wala si kizeri, unaleta kokoto. Bwana asifiwe. Tujifundishe leo kutembea kwa upendo wa Mungu. Ukubali kuwa rafiki ya Mungu na Mungu akupende. Maana watu wanakukataa kwa sababu gani? Mungu amekukataa. Bwana asifiwe. Hata wenyewe watafuata mama Kristo waseme mama, haya ile nguo sasa nitoka hadi ilikuwa smart. Hata kutembea chini. Siku moja nilivaa shati moja smart sana ilikuwa imenunuliwa. Mama mmoja akanifuata shule. Akaenda kumwambia mwingine aje. Unaona yule pastor kwa smart. Nikamwambia kweli mnamba ile kazi yetu. Na hata haiko hapa siku. Mama Kristo anaenda jamani kuna mradi. Mfanye kwa mchungaji kiatu akae vizuri wapi? Unakaa tu kama mtu kuona. Bwana asifiwe. Mtu mwambie kwamba kumbuka kuanzia leo kwa jina la Yesu. Mwambie kumbuka leo ubatizwa kwa damu ya Yesu. Sema amen. Soma kitabu cha Wagalatia 4 kuanzia 6. Galatia 4 kuanzia 6. Namaliza, nataka kuomba watu waende nyumbani. Amen. Haleluya. Leo imekuwa mahali yake imekuwa asubuhi. Amen. Tumeingia kwa worship na praise. Mungu amefanya kazi.
Wagalatia 4 kuanzia 6. Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwetu. Narudia. Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwetu aliaye Abba, yaani Baba. Kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena, bali umwana.
Bwana asifiwe. Mungu akamtuma mwanawe. Maana wewe ni mwana. Bwana asifiwe. Mwanawe anayelia Baba akakufanya wewe usiwe mtumwa tena, bali uwe nani? Uwe mrithi wa Mungu. Bwana asifiwe. Kama umebatizwa na ulibatizwa, ulikuwa katika utumwa, sasa umefanyika mwana, mrithi wa Bwana. Bwana asifiwe. Mwana ni yule ambaye anampendeza baba yake, na mtumwa ni yule mtu ambaye anatumikiwa hata usiku. Kuna wamama wanapeleka saa za wanaitwa kazi. Tunaona kwanza analala imefika saa ngapi? Saa 5:30, wewe bado unaosha vyombo. Wakati unapotaka kwenda anakuambia ukweli kwa ndio soko. Kweli saa 6. Ndio anaenda kusaidia na kuna anakuambia si ugo weka wapi? Anaenda kulala. Ikifika saa 8 ndio unataka kuambia mtoto anaangalia.
Tafuta maziwa mpatie mtoto, yeye amelala amenyamaza. Mtumwa huyo. Bwana asifiwe. Lakini kwa sababu tulikuwa watumwa, naye mwana akaja akatufanya kuwa sisi ni warithi wa Mungu. Leo tunafanyika warithi wa Bwana kwa sababu tumewaona mambo matendo makubwa ya Bwana. Maana miujiza zinafanyikanga kwa wale watu ambao hawajamwamini Mungu. Bwana asifiwe. Ili wapate kujua kuna Mungu anafanya kazi kwa ajili ya utukufu wake, nasi tulipata kupona kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Haleluya. Bwana sehemu yangu,
Yangu wewe katika safari yangu natembea na wewe,
Bwana sehemu yangu,
rafiki yangu wewe, katika safari yangu natembea na wewe,
oh, oh, pamoja, pamoja,
na wewe katika safari yangu natembea
haleluya. Oh, Bwana sehemu yangu, haleluya.
rafiki yangu wewe, katika safari yangu natembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu natembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu natembea na wewe.
Bwana pamoja, pamoja, oh, pamoja, pamoja, haleluya. Anza kufikiria katika moyo wako, Bwana yuko upande wako ama yuko upande wa nani? Inaweza kichwa chako mahali ulipo. Anza kufikiria kupata kamili. Fikiria katika moyo wako, Mungu huyu ako upande wako ama ako upande wa nani? Kuna mambo gani unayofanya wewe msichana? Wewe ndugu yangu, ni mambo gani unayofanya? Umri wako bado ni mdogo, lakini unafanya mambo yasiyoleta utukufu wa Bwana. Kuna vitu unavyofikiria ndani moyoni mwako ambao viko kinyume na mapenzi ya Bwana, lakini kwa sababu unaweza kumshikilia Mungu haki upande wako, tuko naye pamoja katika njia zako. Mwambie tu muulize Bwana, nimejua nilikosea, lakini leo ukapata kuniponya. Nimejua nimekosea, lakini leo unioshe kwa damu yako. Nimejua nimekosea, lakini leo uniongoze kwa njia zangu, ili ninapoenda kwa njia zako nipate kuona mkono wako, lakini leo nikapate kuona ushindi kwa ajili ya utukufu wako. Maana Mungu wetu ni muweza, hakuna mwingine anayeweza kama yeye, hakuna mwingine anayeweza anaweza kufanya kama yeye. Yeye atabaki kuitwa Mungu kwa kila jambo, atabaki kuitwa Mungu kwa kila njia. Wanadamu wakimkataa, yeye atabaki kuitwa Mungu. Hakuna jambo lisilowezekana kwake, maana kwake yeye inawezekana. Yeye ni Mungu anayefufua, yeye ni Mungu mwenye kila kitu, yeye ni Mungu. Ukimwambia katika moyo wako, yeye atakutendea, yeye atakuonekania.
Achilia uwezo wako Mtakatifu, achilia Roho wako
Fungua tu kinywa chako mwambie Bwana, kwa yeye ni mwaminifu. Baba, Mungu Bwana yetu, ninakuomba. Kuna vitu vinaweza kuita Oh, Bwana kiniambia niombe sana.
Nasikia Roho Bwana,
Nimesikia oh Bwana kiniambia niombe sana.
sikia Roho Bwana akiniambia.
Kama nimesikia, oh Bwana kiniambia, niombe sana. Yes. Kama nimesikia, oh Bwana kiniambia niombe sana. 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 Kama nimesikia, oh Bwana akiniambia Paulo alipoweka mikono juu yao, Roho wa Bwana akashuka juu yao. Roho wa ufunuo, Roho wa ufunuo, watu waliobatizwa, Roho ya ufunuo, Roho ya ufunuo, inua mikono yangu, Roho ya Baba, inua mikono, Roho ya Baba, inua mikono, mikono, roho, roho wa utambuzi, roho wa ufunuo, roho wa uponyaji, roho wa unabii, roho wa unabii, roho wa unabii, roho wa unabii, unaoshuka juu ya watu, na achilia roho, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, simama. Hiyo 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 hiyo.
Roho inatoka, moto unatoka, malaika wa Bwana, malaika wa Bwana. Huyo huyo, huyo huyo sasa, huyo sasa, huyo sasa, ananena, ndio neno, ananena, ananena, ananena. Malaika wako kwa zamu, malaika wako kazini, malaika wako kazini. Ibada ya ubatizo, ibada ya ubatizo, ibada ya ubatizo, ibada ya kuleta uvuvio, uvuvio mpya, ibada ya kuleta nguvu, nguvu mpya, ibada ya uponyaji ndani ya mioyo, ndani ya ndoa, ndani ya maisha, ibada ya ukombozi, ibada ya ukombozi. Jehova. Inua mikono yako kwa Mungu. Usipige Mungu hapa ndipo. Watu walio tayari nyumbani mwa Mungu, watu walio tayari kupokea kile kilichokuwa tayari. Oh my God. Watu warejeshe vitu vyao, watu warejeshe mali zao. Hautakaa mtumwa siku zote. Wewe umekuwa mwana, umekuwa mwana, umekuwa mwana, umekuwa mwana, umekuwa mwana, wewe umekuwa mwana kwa jina la Yesu. Yeah. Unastahili Bwana, hakuna Mungu kama wewe. Neema yako inatosha. Wale watu waliobatizwa wote waje kusimama hapa mbele. Kuja hapa mbele na bahasha yako. Watu waliopata ubatizo wote wakuje hapa mbele. Nataka kuwaombea, maana tayari Bwana amekwisha kutenda. Bwana amekwisha kuongea. Bwana amekwisha kuzungumza. Hiyo ni kazi ya Bwana inatembea. Hiyo ni kazi ya Bwana kutembea hapa mbele. Watu walio katika ubatizo wote wakuje hapa. Oh my God. Watu walio katika ubatizo wakuje hapa mbele. Walio nyuma zetu tutainua mikono kwa ajili yao. Oh my God. Watu hao Mungu amewatendea. Watu hao Mungu amewafungua. Watu wale wote walio katika ubatizo wasimame hapa. Oh my God. Yeah. Inua mikono zako kwa Bwana Mungu. Hapo nyuma tuinue mikono tuishi mahali hapa. Kama mashahidi wa watu waliokoka, watu waliokoka wote waliobatizwa. Wasonge mbele, hata kama ni Asha umebatizwa leo kuja kwa nini?
Mwenye nguvu na uweza peke yako wastahili, mwenye nguvu Baba, awe Mwenye nguvu zote, mwenye nguvu zote, na uweza peke yako. Mstahili Bwana, mwenye nguvu zote, na uweza peke yako Baba, mwenye nguvu zote, mwenye nguvu zote, mwenye nguvu zote.
Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru Bwana kwa kuwa ni Mungu, maana hakuna kama wewe. Asante kwa wakati huu Bwana, kwa Roho wako kunena nasi katika mchana wa leo. Baba yangu, hao ni watu niliopeleka katika ubatizo ya leo. Roho wako amedhihirisha kwa kanisa ya kwamba uko pamoja nasi. Nami ninawaombea mchana wa leo wote nikiwapokeza mikononi mwako, ya kwamba Bwana, kuanzia leo watu hao wasio wa kawaida, Bwana wako kapate kuwa pamoja na wao. Wewe watakaoondoka na kwenda na kurudi, neema yako ikapata kuandama pamoja na wao. Asante Bwana kwa wakati na masaa haya, kwa kuwa wewe ni Mungu, wewe ni Baba. Nami nimeomba nikijua Bwana wote na utawawacha ambao umewatendea, na bariki kanisa lote kwa ujumla katika sadaka hizi zote watazitoa katika madhabahu haya, Bwana ukazipokee, iwe ishara za kuwapa kibali kwa kuwa wewe ni Mungu. Asante Bwana kwa kuwa wewe ni Baba na wewe ni Mungu. Kwa jina la Yesu Baba tumeomba hata na kuamini. Mtu aseme amen. Tusonge, tusonge, tusonge kwa haraka haraka. Kina Samia anaenda kuketi chini. Out. Toka. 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 Toka, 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 toka. Katika. Wacha, wacha, wacha. Wacha. Ninakukamata kila anga. Roho yako na confusion iliyotumwa juu yako, iliyoshika anga yako, roho kila roho zote zilizowekwa juu yako, ninakamata kwa damu ya Yesu. Ninakamata hiyo anga, ninawasha moto kwa hiyo mwili, hiyo mwili yote, naachia fire, naachia fire, naachia fire. Roho ya kung'ang'ana, kuja nje, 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 nje. Roho ya kung'ang'ana, toka ndani yake, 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 toka ndani yake. Kuanzia sasa, out, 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 toka, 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 toka. Katika Yesu. Silaha zote zilizowekwa juu yako, kuanzia hapa, ninakamata anga hiyo yako, kuanzia hapa, kuanzia hapa, kuanzia hapa, anza kuchukua malango yako, chukua milango.
Jina la Yesu, jina la Yesu,
Ufanye nini? Ufanye nini? Hapa, tolea mizigo yako hapa, tolea mizigo hapa,
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nguvu zako Bwana, mkono wako ukashuka, shusha mkono wako Bwana.
toa mizigo yako toa zote, toa mizigo yako, toa mizigo yako.
Ana uwezo tano, hana uwezo, hana kazi, hana
Chupa vyote ndani mwako. Nimeweka mkono huu juu yako, mkono wa uponyaji, mkono wa urejesho, katika jina la Yesu.
Yesu Kristo.
Nimeachia pumzi, nimepumua saa hii, nimeachia kwa damu ya Yesu.
Achilia, achilia, achilia
Eh? Eh?
nguvu zako
Ah.
kwa jina la Yesu.
Eh? Mimi ni mkono mkubwa. Mimi ni mkono mkubwa.
Bado sponsor kazi.
Wewe unataka kazi? Umekuja kufanya nini?
Hawa maisha yao yako 0 0 0.
Wacha. Sio kabisa. Hebu wewe unafanya.
Wewe ndio unasponsor maisha yao watu.
Achilia unabii wako Yesu.
Lazima ni wakapo. Kwa Yesu ameniita.
Achilia unabii wako Yesu.
Sasa sikiza nikwambie.
Achilia unabii wako Bwana.
Leo tumekunasa. Uko ndani ya madhabahu. Uko ndani ya madhabahu.
Damu hana uwezo.
Hiyo ni moto wa madhabahu sasa. Sina vita na wewe.
Shusha moto wako.
Bwana apigana na wewe.
Moto wa mbinguni.
Bwana apigana na wewe.
Shusha moto wako.
Bwana apigana na wewe.
Moto wa mbinguni.
Bwana apigana na wewe.
Mbinguni. Moto wa mbinguni.
Hata mtoto wake pia.
Safari.
Kujua watoto wake, hata mtoto wake uko naye.
Tosha kwa nguvu zako. Tosha kwa nguvu zako.
Mtoto. Upi?
Si ana mtoto.
Tosha kwa rehema yako. Katika shuka.
Njoo chukua. Nani? Unamfanyia nini?
Shuka. Wa mbinguni. Shuka kwa nguvu.
Kujua watoto wake.
Katika jina la Yesu.
Niliua. Walipata wengine?
Uwezo Bwana. Na ujasiri Bwana.
Kwa huyu sasa.
Ya unabii wako Yesu.
Huyu mwanaume.
Oh.
Ya mamlaka wako.
Sasa kule mwingine nataka kuchukua sasa.
Wako Yesu.
Natuma moto wa Bwana.
Wewe uliua watoto wako.
Ujasiri Mtakatifu.
Na mimi nimechukua mtoto wa huyu.
Sababu naweza ya nguvu zako.
Oh, ndipo kwa watoto wako na wewe umechukua mtoto wake.
Nguvu zako. Bwana uwezo.
Kwa hiyo unapigana na roho ya Mungu. Sasa sikiza. Nipe. Kanda juu mkono juu. Baba kanda juu na Yesu.
Florence.
Regesha mkono. Regesha haraka.
Florence. Florence. Florence.
Regesha haraka wacha kunipiga kelele. Regesha haraka. Kabla sija moto, regesha mtoto.
Nguvu zako.
Regesha kabisa. Mweke hapo.
Bwana.
Mweke hapo na uende. Na uende. Na uende. Na uende kwako kabisa. Na kupandisha moto nyuma. Katika jina la Yesu Kristo. Kila madhabahu yako yote ambayo iliyotumwa kwa hii ndoa kuanzia leo, nimeachilia moto. Tena yupi? Mimi shida changu.
Nimeshika kipawa chake.
Nataka tukosane na wewe. Umeshika kibao chako.
Cha huyu.
Cha huyu nani? Huyu ni nani? Oh, huyu dada. Unafanya nini huko?
Sasa
Eh?
kwa sababu yeye ni
Sasa ni ulimtumia kufanya nini sasa kutumika?
ilimrudisha nyuma.
Eh?
Niweze kuona yale maono alikuwa anaona. Anatuliza, naona nusu kwa mimi na nilikuwa naona kwa
Sasa mbona unamgonga? Mbona unamgonga? Unatoa nini? Uliweka kitu chako? Ulimwekea kitu? Uliweka kitu kitu? Uliwekea wapi? Au kilala ama kwa mzima?
akasema
Akili ilale ndio usingizi. Ndio alale kwa ibada. Sasa chukua kitu chako. Masaa yako maisha. Chukua kitu chochote uliweka hapo kwa mwili wako, chochote unaweza kwenda. Kanisa ina mkono juu. Unaposema fire unasema mara ya kwanza unasema fire. Tunakamilisha hiyo spirit kuanzia sasa. Kila chochote ulioweka kwa huyu mama, roho ya kuzuia huduma, roho ya kuzuia ndoa, roho iliyoshika ule mtoto, roho iliyosimama kwa kazi, kuanzia sasa tunatuma moto hapo mahali uliweka vitu vyako, inagusa mkono wa moto.
Ndio Bwana.
Kuanzia sasa tunang'oa hiyo roho, tunang'oa hiyo roho. Somebody say fire, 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 fire. Kuanzia leo nimemweka huru na apate huru ya kukutumikia, na ubariki mikono yake, mtoto wake asome, Bwana apate kazi ya kukutumikia. Kwa jina la Yesu nimeomba, amen. Anza kuachia maisha yako haraka haraka. Sio masaa ya kumtesa na kumhangaisha, sio masaa ya kumnyima ibada, sio masaa ya kumnyima kumtumikia Mungu. Kama ni damu ya ukoo, ninakamata anga zao kwa damu ya Yesu mwana aliye hai. Anza kufuata, toa madhabahu yako, toa madhabahu, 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 fire, toa madhabahu, fire, fire. Maana hauna uwezo. Kuanzia leo, kila silaha iliyokuwa ndani mwake, nenda, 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 nenda kwa damu ya Yesu. Sema fire, katika moto nyuma, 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 nyuma madhabahu yako, nyuma madhabahu yako, shout fire, shout fire, shout fire, katika jina.
Nini hapo ndani yako? Unafanya nini hapo ndani? Haya, chukua mizigo haraka. Haraka. Naachia moto juu yako. Moto wa mateso, moto wa mateso, moto wa mateso. Toka kwa maisha yake. Wacha maisha yake. Wacha masomo, wacha nyumba yao. Wacha kabisa. Nenda, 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 nenda. Kwa damu ya Yesu. Nenda, nenda, nenda. Kwa jina la Yesu. Tunapona hiyo kichwa. Tunapona hiyo kichwa. Tunapona hiyo kichwa. Napiga hiyo kichwa. Hiyo kichwa poneka. Poneka hiyo kichwa. Piga, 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 piga. Katika jina la Yesu. Kuanzia leo, uwe mzima kwa jina la Yesu. Simama. Kuanzia leo wafanyike watu watembee kwa mapenzi yako. Yale walikuwa hawezi kufanya, kuanzia leo wewe ukawatendee. Kwa miujiza ulipochukua watu, hata kwa watoto utendee. Kwa kuwa ni Mungu, ewe ni Baba, kwa jina la Yesu nimeomba hata na kuamini. Mtu aseme amen. Sasa vitu vyako, rejesha vitu vyako, rejesha vitu vyako mahali vilikuwa, tuanze kuketi. Usiwe na mtu atakayeondoka, maana tumehubiriwa neno la kutembea kwa pamoja. Kama wewe kiongozi, chunga vile unaongea na wenzako,